Nimemaliza. Kwa hiyo hapa tu enjoy au sio?
Hapana, mimi naondoka. Kwa sababu sasa hivi hapo ananitumia SMS. Eti kuna shida nyumbani.
Mbona haraka Dajeni, sikuelewi. Shida nini?
Hapana, kuna sehemu nawahi. Hata ingine siku yangu.
Haya rafiki yangu.
Haya, tazidi.
Haya.
Haya, baki salama.
Haya, bye.
Salimia shemu.
Haya, poa.
Sasa unajua nini dada? Mimi acha tu niwahi pharmacy. Maana naona hapa tutachelewa kufika. Alafu unajua tena leo kuna promotion siendi chuo. Sasa hata mimi niwahi ili tuharakie kurudi nyumbani.
Sawa.
Eh.
Ai.
Ila ngoja kwanza dada. Unajua hizi siku mimi sikuelewi.
Kuhusu nini?
Wewe siku una matatizo gani?
Mida, mbona mimi niko poa?
Sio kawaida. Unajua dadangu wewe mimi nakufahamu. Kuanzia utoto hadi ukubwa. Alafu tu unaniambia kawaida. Mimi siku sikuoni kama unachangamka. Kila nikitoka huko nikirudi nakukuta huko hovyo. Yaani kama haupo duniani, kama haupo ahera. Yaani mimi sikuelewi. Niambie una matatizo gani?
Mida mdogo wangu, tatizo Uran.
Uran?
Eh.
Ana shida gani tena?
Yaani Uran amebadilika sana. Anakuwa anaonyesha dalili kama vile anitaki.
Uran huyu Uran.
Eh.
Sasa mbona chuo ni mtu mtakatifu, mtoto mpole sana kutuzidi sisi wote, lakini leo yeye anaanza kuzingua eh? Kukusumbua. Sasa sikiliza dadangu, wala hata usijali. Yesu alikutongoza? Si alikufuata yeye mwenyewe kwa miguu yake na mdomo wake akutamkia tena kupenda eh? Eti leo hii ndo anataka sasa kuache solemba akuumize. Dadangu, ulikuwa umejikalia zako siku zote hizi huko mtakatifu, hutaki stress. Hey, akuoneo mwenyewe. Ila mimi na yeye tutakula sahani moja. We subiri. He!
No. No. Hey! Hey! Hey!
Sema nini? Unajua jana hapo chuo umenishangaza kabisa. Ni kwamba wote mlipotea. Ila nilichogundua, ticha mwenyewe hiyo mtihani alikuwa amejichanganya. Kwa nini? Mara huku, mara huku. Ah, sikia tunaanza mtihani. Then tusubiriani vitabu wote. Ah, nikasema tunapigwa. Tunapigwa. Na samani. Hello? Yes, shemeji. Naam. Ah, basi nyamaza kwanza, nyamaza kwanza yani. Unasema? Baba amedondoka? Ehe, kwani ilikuwaje? Acha kulia sasa mama. Kwani ilikuwaje? Alikuwa anatumia chakula? Aha, sasa nisikilize. Sawa mama, tulia kwanza, tulia. Hebu nisikilize sasa. Baba asipelekwe hospitali mpaka pale nitakapofika. Good. Yes. Kazi nzuri. Yes. Napigiwa simu na Aisha. Baba amedondoka.
Serious?
Yes. Kazi ipo vizuri. Na nilichokifanya, nataka nijaribu kuwapotezea muda. Okay? Najaribu kuwapotezea muda ili angalau basi nikutana atakuwa amemaliza maliza kukauka. Yes. Naenda nyumbani nikabadilishe nguo. Then niwafate huko nijue kinachoendelea.
Unasemaje? Unaenda nyumbani kubadilisha nguo za nini? Siuende hivi hivi. Umeambiwa baba yako ana hali mbaya, afu nakaa hapo nawaza ujinga.
Solo. Kijana mkakamavu. Lakini unakesha gym kutafuta uzembe. Come on. Nafikiri acha nifanye kama nilivyowaambia. Then mengine nitakucall. Okay?
Basi poa. Ila hakikisha unanipigia simu.
Ah, usijali. Pamoja mwanangu.
Fresh unyama. Unasemaje?
Unafurahia?
Ehe. Naona mmependeza.
Mnaenda wapi? Nawauliza. Masudi, mnaenda wapi muda huu? Hebu rudieni huko ndani mwende mkabadilishe hizo nguo. Nendeni mkabadilishe hizo nguo. Yaani msichoshe akili yangu eh. Mnajua mi ndo mama, mi ndo baba. Sasa mko napenda kunivuruga. Nendeni mkavue hizo nguo humo ndani. Nendeni ndani.
Mama, nimeua. Mama, nimeua.
Ulifanyikisha?
Ndio. Na alafu ile sumu nimechanga mwenyewe.
Una uhakika kama ilifanya kazi?
Aisha amenipigia simu eti baba yuko mahututi.
Usijali binti yangu. Basi subiri nikuandalie chochote hicho ambayo kitakufanya uwe na mood.
Hapana mama, mimi situmie. Acha kwanza nitulie nyumbani. Lilian. Mami, hadi midai bado hujalala kweli?
Nakumbuka humu ndani ulikuwa unanipiga mikwala sana kuhusu kutoka kwangu. Leo imekuwaje? Muda wa kurudi saa 8 usiku, saa 9 kasoro. Unaweza kuniambia umetoka wapi? Alafu au na mimi unataka nipige simu kwa wazazi wetu waturudishe tulipotoka? Siku hizi nakuonaona unarudia usiku sana, au unafanya kazi za usiku mwenzangu? Tuambizane. Dada, nakusikiliza. Maana huko najua tumekuja kusoma. Hizo zingine kazi za usiku sizijui. Sijui unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Lilian, heshima iwepo. Nasikia mimi ni dada yako. Na ila hivyo nacho kwanza nipumzike kwa sababu nakuja nachoka.
Haya. Mimi mwenyewe nilikuwa nakusubiria nione muda gani utaingia. Maana ishakuwa kawaida yako saa 9 saa 8 usiku ndio unarudi. Mimi mwenyewe nimechoka, nataka kupumzika.
Nimepigiwa simu na Lilian. Ameniambia kwamba dada yake hatutakuwa naye tena hapo chuo. Anamaanisha kuwa Jeni amesafiri.
Mbona imekuwa ghafla sana hivyo? Vipi, kuna tatizo ambalo limetokea?
Nafikiri ni baada ya kukamilisha hiyo kazi. Alinipigia simu, nikaenda nyumbani kwao. Nilivyoenda nyumbani kwao, ametaka kunilazimisha mapenzi. Nilichomjibu ni kwamba mapenzi ni hisia, sio anavyofikiria yeye. Kwa hasira zaidi, nilijikuta nimemwambia alichokifanya hajaniridhisha mimi, amemridhisha mama. Mbaya zaidi, nilimwambia kuwa baba ameshajulikana kuwa alitumia sumu. Kwa nikawa nimemwambia akinifosi zaidi, basi nitamgeuzia kesi na kumwambia kuwa yeye ndo aliyemuua baba. Sasa kwa kiburi cha Jeni, nahisi hiyo ndio imekuwa tatizo.
Vipi kuhusiana na Lily? Ameondoka naye?
Hapana, Lily bado tutakuwa naye hapo chuo. Amesema atapambana mpaka amalize huu mwaka. Lakini kuhusu dada yake ni kwamba wanasema mpaka barua zimetumwa kutoka kwa wazazi wake na zimeshakuwa ofisini pale. Kwa Jeni ndo hatutakuwa naye tena hapo, lakini Lilian tutamaliza naye mwaka.
Basi poa.
Basi hiyo ndo taarifa ambayo nilikuwa nakuletea. Maana ninavyowaona wewe na Jeni kama vile kuna kamchezo kalikuwa anaanza pita chini kwa chini.
Hapana bana. Hizo ni fikra zako tu.
Okay. Basi mimi sema pamoja, mengine tutawasiliana.
Fresh.
Nisongee. Unajua tuna siku tatu simuoni Jeni. Na mdogo wake yupo hapo. Ya tuambie tu kweli kama ameshaolewa tukale
Acha umbea wewe.
Ambaye mimi si ubwabwa yupo. Mimi na Miss. Baba kama ameshaolewa tuambie mama. Tukale ubwabwa. Kwa hiyo tuficha ficha? Sema basi.
Tena kweli aisee, maana tumeumisi siku tatu.
Yes, mnataka umbea? Haya, msubiri niwape umbea. Si mliutaka umbea? Haya, msubiri sasa niwaambie. Jeni hayupo kwa muda. Amerudi nyumbani kwetu Kahama. Kwa hiyo taarifa ndio hiyo. Sijui kama mmenielewa.
Baba! Baba!
Baba!
Baba!
Baba! Baba!
Rafiki yangu mimi. Baba! Baba! No! Nini kimetokea? Baba! Baba!
Wewe! Unafanya nini baba?
Majaga, sio muda kumlaumu mke wako. Tupambanie swala kwanza la baba yako. Wewe unafikiria kitu gani? Tuliza akili sehemu moja.
Baba, baba, baba.
Baba.
Mnamfanyia nini babangu? Nataka kujua mnamfanyia nini babangu?
Huyu sio muda kulaumu mtu yoyote. Tufanye mpango tumpeleke hospitalini.
Huwezi ukasema hivyo wakati mimi naona hapa kuna chakula, ina maana kuna mchezo ambao unaingia hapa kati. Nataka kujua ni kipi kinachoendelea baina yenu nyinyi na babangu.
Isha, nimeshakwambia toka mapema. Sio muda kulaumiana. Fanyeni mpango tupeleke mzee hospitalini. Unafikiria kitu gani tena? Wewe nenda ukaandae usafiri huku faster.
Hello? Yes. Job is done.